Sheikh Hassan Kabeke aliagiza kwamba tusafishe makaburi walimolala wazee wetu, na sisi tumeitikia kwa nguvu moja, kwa moyo mmoja, kutokana na uongozi wa huyu kijana. Tunaenda naye vizuri, kila analolisema tunalitekeleza.
Wazee wa msikiti wa Aqsa uliopo Igoma wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza wameibuka kutekeleza maagizo ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke ya kufanya usafi katika makaburi ya Igoma ikiwa ni sehemu ya kuishi mafundisho ya Mtume Muhammad.
Tunaomba
Wazee hao pasina kujali umri wao kuwa mkubwa wameeleza bayana kuguswa na maelekezo ya Sheikh wa mkoa na hivyo kudai hawana budi kutekeleza ikiwa ni kiongozi wao mkuu wa kiroho hapa mkoani Mwanza. Hata hivyo, baadaye wazee hao walionekana wakiomba dua maalum kumwombea kiongozi huyo. Hii ni News Update Media.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kama wazee wa msikiti huu wa Aqsa tunafata jinsi alivyotueleza shehe wetu mkuu kwamba safisheni makaburi, ndugu zetu wamelala kule, wamezungukwa na majani. Wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke aliagiza kwamba tusafishe makaburi walimolala wazee wetu, na sisi tumeitikia kwa nguvu moja, kwa moyo mmoja, kutokana na uongozi wa huyu kijana.
Subiri sasa.
Tunaenda naye vizuri, kila analolisema tunalitekeleza. Tunaomba shehe wetu mkuu tuletee na mengine ili tuzidi kuyatekeleza. Sisi waumini wa msikiti wa Aqsa tuko tayari kusikiliza mawazo yako. Tunatoa wito sasa kwa Waislamu wote waliozunguka Igoma hapa waje tusafishe makaburi ya ndugu zetu, yameharibika sana. Waislamu wote wa Igoma tunatoa wito kama masikitiko, maeneo yetu yameharibika mno. Tunaomba basi wazazi wote, Waislamu wote wa hapa Igoma, njoni tusafishe makaburi yetu. Tunatoa shukurani kubwa kwa shehe wetu Sheikh Hassan Kabeke kwa jinsi Mungu akujalie, Mungu akuzidishie baraka kwa ajili ya uongozi wako.
Amin. Amin.
Kila unalolisema sisi tunalitekeleza.
Amin.
Mja wa Mungu, mjalie huyu shehe wetu Kabeke atupe mengine makubwa zaidi ya haya, na huyu kijana wetu amjalie kwa kazi anazozifanya, mzidishie neema apate neema, muongezee vyeo apate vyeo, na huyu na hawa wote wa wilaya, wa mkoa, wote tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa, wazee wa Igoma, Waislamu wa Igoma, Mungu awabariki.
Amin.